Viongozi wote meza kuu pamoja na wadau wote mlioko katika hafla hii ya Kilimo Roundtable. Asante kwa swali lako zuri, Mr. Sel. Hadi kufikia leo, bahati nzuri Tanzania tunafahamu vizuri sekta yetu ya kilimo. Tunaifahamu vizuri sekta yetu ya kilimo kwa maana ya kwamba tuko katika wakati ambao tunazifahamu changamoto zetu ni nini, fursa zetu ni zipi, gap ni zipi na namna gani tunaweza tukazitumia ili kuendeleza sekta yetu ya kilimo. Tumeweza wenyewe kubainisha kwamba tuna vijana wengi zaidi ya asilimia 31 kati ya watu waliopo Tanzania na kuna fursa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo mengi tumeshaongea, majukwaa mengi yamefanyika, research nyingi zimefanyika, tunajua nini cha kufanya. Kwa hiyo kilichopo ni kutekeleza, kwamba tutekeleze hicho ambacho tunakiona kwamba ni wakati, I mean, kinatakiwa kufanyika kwa sasa, kwa maana ya kuwawezesha vijana na wanawake kushiriki kwenye sekta ya kilimo ili tutoke hapo na tuwe uchumi wa kati na tuendelee zaidi mbele. Kwa hiyo nafasi ya kijana kama ambavyo tunafahamu ni kubwa kwenye sekta ya kilimo, na kwa kutambua nafasi yao, serikali lakini pia washirika wa maendeleo na sekta binafsi wote tumekubaliana tukaja na programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora. Nafikiri wote mnafahamu kwamba Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT sio programu ya serikali, ni programu yetu wote. Tunaposema imeanzishwa na serikali, ina maana mimi na wewe tumeianzisha. Kama tumeanzisha mimi na wewe, ina maana sisi ndio watekelezaji, sisi ndio wa kuiboresha, sisi ndio wa kuendelea kuimarisha utekelezaji wake. Kwa hiyo serikali ime walk the talk, yani imefanya kwa vitendo katika hili. Tumeanza utekelezaji wa programu ya BBT kwa maana ya kuwawezesha vijana kuingia kwenye kilimo. Tumeshafungua mashamba, tumeshabainisha zaidi ya ekari 340,000 na tunaendelea kuwezesha vijana kuingia huko. Na imesema vizuri kwenye documentary kwamba zaidi ya ajira 2,000 zimezalishwa. Hizo ni direct. Lakini tukicalculate, tumefanya calculation, ni zaidi ya ajira 150,000 direct na indirect ambazo tumeshazalisha kupitia programu ya BBT. Ina maana mchango wa serikali, sekta binafsi na wabia na NGOs na private sector. Na ajira hizi tunamaanisha kuanzia kandarasi zilizopo, lakini usambazaji wa pembejeo, uuzaji wa mazao, yani along the value chain. Kwa hiyo nafasi ya kijana katika sekta ya kilimo ni kubwa. Tumesikia fursa ambazo aliongea Mr. Kilenga hata na Jacqueline hapo kwamba kuna tangopoli, lakini pia zao la apple na mazao mengine. Kwa hiyo fursa ni kubwa kwenye kilimo na vijana nafikiri wana fursa, wana nafasi ya kuigrab hiyo fursa.